Kwingineko, mamia wanariadha kutoka kote nchini walipambana na joto jingi waliposhiriki makala ya 40 ya mashindano ya Mombasa Marathon ambayo yalifanyika mjini Mombasa. John Juma na habari zaidi.
Victor Kiplang'at mwenye umri wa miaka 29 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet alimaliza mbio hizo za kilomita 42 kwa muda wa saa 2 dakika 19 na sekunde 47, huu ukiwa ushindi wake wa kwanza katika riadha, japo mwaka 2011 alishiriki mbio za Kilimanjaro nchini Tanzania.
I had to push, and my fellow athletes tried to push, but I maintained until the 35K.
Katika upande wa kinadada, Shelmith Muriuki alitoa ushindi kwa muda wa saa 2 dakika 51 sekunde 45. Huu ulikuwa ushindi wake wa kwanza katika marathon, japo amekuwa akishiriki mbio hizi mara kwa mara.
Lengo yangu ni kushindana mbio za international, kimataifa.
Washindi wawili wa marathon wametia kibindoni shilingi milioni 1.5 kila mmoja, huku washindi wa mbio za kilomita 10 wakikabidhiwa shilingi 100,000. Kwa mjibu wa maafisa wa Athletics Kenya, zaidi ya wakimbiaji 5,000 walishiriki mashindano haya ambayo huandaliwa kila mwaka.
We will increase the sponsorship package, and then according to the, we will do a lot of marketing earlier, because now it was a bit sudden for us.
Na washindi wanapojiandaa kushiriki katika mashindano makuukuu hata ulimwenguni kote, wanasema ushindi katika mashindano ya Mombasa International Marathon ni mwanzo tu wa nyota ya jaha siku za baadaye. John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Imekuwa wiki moja safi kabisa upande wetu. Tunakutakia wiki njema ambayo itakayokuwa na mafanikio ya kila aina. Kwako mtazamaji, kwa heri.